Una jazba.
Sio kidogo sana. Sana.
Jazba yako inatokana na nini? Kwa sababu matokeo ya mpira tunasema ni kawaida.
Ni kawaida, lakini hali inayotokea pale sio kawaida. Unaona mwenyewe watu hawajitumi, kuna tatizo. Wale wachezaji ni wameajiriwa, hawawezi kutazama matatizo, lakini tatizo ni uongozi. Hawa mashabiki wenzetu wenye njaa njaa wanapewa hela, watashindwa kuongea na afanya laumu wachezaji, wanatukosea hata kama na majina, wanatukosea.
Sema wewe. Tatizo sasa la uongozi ni nini?
Tatizo liko wapi?
Tatizo la uongozi, wakae watusajilie wachezaji wazuri, wakae chini vizuri, kusiwe na migogoro, watu tutakwenda sawa. Kama kuna migogoro, tunakiuka kauli yetu, kauli mbiu inasema kwamba nguvu moja inakuwa haipo tena.
Kwa hiyo unadhani kosa ni kwenye usajili au kwenye migogoro?
Vyote babu, wewe umesikia kabisa wamemfuata Okero huko. Wamemfuata Okero huko. Na wameambiwa kwamba watu wamekwenda kule, wamefanya mambo yao, wanataka 20% sio na nini. Inawezekana kama yule jamaa anaongea kama anatania, lakini ndio uhalisia.
Ni uhalisia ule?
Ni uhalisia, kwa sababu kama kila siku unamtafuta wewe Okero miaka yote, miaka yote wewe nani? Manzoki imemtafuta miaka yote, miaka yote umleti wewe nani? Ujanja ujanja, watu waachie timu kama hawawezi. Sisi tumeshachoka. Tunaumia, watu wanatoka mbali hapa. Mama Boko anatoka mbali, mama mnaona mwenyewe kaingia pale uwanjani analia, analia, anazimia. Ametoka mbali, watu wanatumia hela nyingi mpaka wanakuja hapa. Kama uongozi haiwezekaniki, hii timu iache, sisi tutaishi.
Wewe unadhani wachezaji wote walioko pale hawafai kuchezea Simba?
Wale wachezaji wana viwango.
Wanavyo.
Wana viwango.
Wanavyo.
Nasema hivi, viwango wanavyo.
Sasa shida ni nini?
Shida ni kwamba uongozi unaleta shida.
Pale uwanjani nani anawaambia wasicheze vizuri?
Pale kuna maelekezo brother.
Na nani?
Kuna maelekezo.
Ya nani?
Kumbuka mwajiri wako ndo anakupa nani job description yako.
Kiongozi anaambia wachezaji wasicheze vizuri.
Inakwambiaje? Sio wamegawanyika viongozi? Viongozi wamegawanyika. Hey, wewe chukua mfano mdogo tu. Huyu Morris anasema kwamba yeye ruma zilizopo anataka kwenda Yanga. Na mimi wallahi yule mtoto kama inawezekana aende.
Unasemaje?
Wallahi aende kwa sababu tunampotezea muda.
Morris Abraham.
Morris huyo?
Huyo huyo tunampotezea muda. Unamweka nje wewe unahangaika nani? Kibu anaingia mle ndani hana game fitness. Mkwala kapanda ndege kutoka Uganda mpaka hapa anapiga ugoro. Hatutaki ule ugoro. Professional player unatoka kule nje.
Bwana umemwonaje anapiga ugoro bwana.
Anapiga cross. Yaani hivi. Acheni jamani. Sisi tunaumia, tuseme tu ukweli. Tunaumia, ila viongozi kama ameshindikana kuna uwezekano. Uongozi ni weredi. Kama unahisi hiki kitu ukiwezi, pisha watu wapya, nguvu mpya ije.
Sawa,
Rongo rongo tumechoka.
Unadhani ni kitu gani haswa ambacho kinatakiwa kifanyike ili haya matokeo yakae vizuri? Maana umesema wachezaji wako vizuri.
Ili matokeo haya yabadilike, kwanza kabisa, cha kwanza, kiongozi ambaye anajitambua hatimize majukumu yake.
Ni kiongozi gani?
Siwezi kumtaja.
Lakini unamjua?
Siwezi.
Lakini unamjua?
Na wajua, sio ndio namjua, na wajua.
Kumbe ni wengi.
Bro vipi? Wako wengi.
Bwana.
Hey, wako wengi, watuachie hii timu.
Unadhani wanafanya hivyo kwa maslahi ya nani?
Ya kwao binafsi.
Wanapata nini?
Wanajua wanachokipata kwa sababu bro, nikwambie kitu moja. Sikia. Unapokuwa unaongoza grupu la watu, unapoongoza grupu la watu, unaona grupu la watu hawataki, hawakubali. Na hawakubali unachokiona kabisa hakitokei. Watu wanataka matokeo. Matokeo hayapatikaniki. Kwa nini step down bwana jamani? Mimi kwa nguvu zangu na akili yangu nimefika hapa mwisho, waje wengine wachukue gurudumu waendeshe mbele safari. Unang'ang'ania nini?
Lakini Simba ni klabu ya wanachama. Nyinyi wanachama si ndio mna nguvu zaidi kuliko viongozi?
Unachokiongea uko sahihi. Unaniona hapa nilipo? Yaani kesho wallahi kama uko unanijua, kesho utaambia nisifikie uwanjani. Niko hapa nimeongea. Yule mmoja sasa kofia pale. Anasema wachezaji sio na nini sio na nini, analaumu wachezaji. Sijui kapewa nini yule. Sijui kapewa nini mpaka anajitetea vile. Kwa sababu mchezaji anapokuingia uwanjani anajua kazi yake ni nini. Lakini kunapokuwa na disappointment ya aina yoyote hawezi kutoa result kwa sababu yuko demoralized.
Kwa maana hiyo
Wachezaji wanatakiwa wawe motivated.
Kwa maana hiyo Simba wachezaji wako vizuri ila tu kuna changamoto kwenye uongozi.
Wachache ambao sio wazuri lakini waliopo wanaweza kufanya kitu.
Wachache kama nani ambao unahisi dirisha hili linatakiwa waondoshwe?
Kitaaluma sio vizuri. Kumbuka ile career ya mtu.
Ndio.
Career ya mtu amechukua muda gani kuitengeneza hatujui. Siwezi kusema fulani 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 atoke nikiwa kama najua mambo ya taaluma. Mchezaji hawezi kumwambia fulani atoke fulani atoke. Lakini kwa macho naona mkataba kikiisha baba ne sasa inatosha, tulikuwa tuna hamu ya kuendelea na wewe, lakini kutokana na tulichokuwa tunakitegemea kutoka kwako hatukioni, basi tushike mwisho.
Bwana, shukrani.
Asante sana.